Aidha tunataka ama hatutaki, kwa kuchagua ama kwa kuto kuchagua, tupo katika pambano, na kila mmoja wetu anahusika katika pambano hili, na hakuna ambaye anasimama katikati. Ni aidha tuko upande wa Bwana ama tuko upande wa adui. There is no middle ground, hakuna katikati. Na pambano linapambanwa baina ya wema na ubaya. Uwanja wa mapambano ni katika mioyo yetu. Bwana anapambana na mwovu naye anapambana. Sasa kwa sababu tupo katika pambano, sisi peke yetu hatuwezi kupigana katika pambano hili. Tukienda wenyewe tutashindwa. Ndio sababu Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya kanisa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jioni ya leo mawazo yetu yatakuwa yakielekea kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23, katika pambano ambalo tupo ndani yake. Bila Bwana tutapoteza. Daudi alilitambua hilo, ndio sababu yeye akasema mapema kabisa kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na hivyo sitapungukiwa na kitu. Mawazo yetu yatajielekeza kwenye Zaburi 23 katika muktadha wa pambano kuu ambalo linaendelea kupiganwa kati ya wema na uovu. Niwaalike tupate kuomba tunapoenda kuangalia sasa pambano hili kuu katika muktadha wa Zaburi sura ya 23. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Bwana, tazama tunaenda kuangalia sasa somo la pekee sana, na kwamba tupo katika pambano. Unatukumbusha ya kwamba bila wewe hatuwezi kufanya lolote. Fungua bongo zetu tunapoenda kujifunza somo hili, likatusogeze jirani zaidi na msalaba wako wa Kalvari zaidi ya ambavyo ilikuwa jana. Kaa nasi, tulinde, tuongoze. Twaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Je, katikati yetu kuna mtu ambaye amekariri Zaburi 23 aje aiseme hapa? Karibu mama, njoo. Na kama kuna mwingine pia njoo. Aliyekariri Zaburi 23 yote aje hapa. Kama kuna mwingine pia njoo. Tuseme amina kwa kina mama hawa. Njooni tuone vile wamekariri. Mbarikiwe sana. Njoo hapa, sema Zaburi yote ya 23. Ndiyo somo letu jioni ya leo. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haya, karibu, panda hapa juu kabisa. Karibuni sana. Karibu.
Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na.